Jivunja.
Ehe, ilianza na wachezaji 8 au Kitayose. Baadaye mechi ikavunjwa kikanuni kwa sababu wachezaji wawili nao wakaonekana wameumia, ikiwemo golikipa, wakabaki wachezaji 6. Kwa hivi kanuni hairuhusu timu moja icheze na wachezaji chini ya 7 kama na wachezaji 6. Kwa hivyo ikalazimika kuvunjwa ile mechi. Kwa hivyo ni aibu ya kwanza. Maana ligi ndio kwanza ligi inaanza. Eti timu ya mchezo unavunjika kwa sababu hawajatimia wachezaji. Si ndio?
Basi
Alafu mechi inalazimika kuanza mchezo ikiwa na mechi 8.
mnawasha redio na hamna watangazaji.
Ama ilikuwa na wachezaji 8. Umeona shughuli yake ndani ya dakika 10 wanapigwa goli 4. Kwa hiyo ni dhama, mwisho wa siku mechi haikumalizika.
Ni dhahama ile pale.
Nafikiri katika rekodi hii nayo itaingia rekodi. Kuna mwaka fulani Simba dhidi ya Majimaji iliyokujitokeza uwanja wa Majimaji. Hivyo hivyo. Umeona? Simba baada ya kuona hii hali ngumu, Majimaji watakuja watuue hawa.
Wakajivunja.
Wakajivunja nao, wakabakia wachezaji 6, kanuni hairuhusu, mchezo ukavunjika.
Na kuna mechi pia Simba nasikia kurudi uwanjani kitambo hatujazaliwa.
Ilikuwa ni muda mrefu za umeona, ilikuwa ni half time. Baada ya kufika half time washachezea, wakaona wewe wanataka tokea moja kwa moja.
Watu waidhinishe hapa.
Kwa hivi jambo la jana ni maswali yamekuwa mengi sana. Niliona mijadala mingi sana. Kwa kifupi sana, mechi haitorudiwa.
Onesmo, uzoefu wa Kitayose kwenye mechi hizi upoje?
Uzoefu katika mechi.
Tukianzia hapo sasa.
Mechi ni ya kwanza katika ligi.
Ndio maana nasema bado Azam wana uzoefu, kwa hiyo kuwapiga hawa sio kitu cha kushangaa.
Katika ligi.
Ni sasa kwangu mimi ni Azam ni form 6, Kitayose form 1.
Hapana, mimi nakataa. Ngoja nakataa kwa hoja. Mashujaa wameifunga goli 2-0 Kagera Sukari ambayo toka imepanda haijawahi kushuka daraja.
Ndio wamepanda. Haija kushuka na ilipanda 2003.
Na Kagera Sukari ni imepanda mapema kuliko Azam.
Azam wakongwe.
Lakini wamepigwa goli 2-0. Kwa hivyo bado hiyo haiwezi ka justify matokeo ya jana.
As long as wamepanda ligi kuu ni wakongwe.
JKT kamfunga Namungo. Yaani sisi tukajua ukishafika kwenye daraja
1-0.
Wewe ni mkubwa.
tulipo, wewe ni mkubwa.
Haya, acheni hayo mambo.
Sasa msikilizaji, wakati huu